Nyanja TV habari.
Ni maagizo ya rais ninavyojua hayapaswi kujadiliwa wala kuna kikao chochote. Kuna hili swala ambalo tunamdhalilisha rais, si mnalionaje nyie kama baraza? Unaona nilisema hapa wazi. Makamu wa rais alipita hapa akaagiza ushuru ule tunatoza kwenye mageti. Aliagiza ni tani ngapi? 10. Halmashauri tunataka mambo ni ushuru, lakini kuna gunia moja moja lile linalopitishwa na watu. Na rais juzi amesema tena, makamu wa rais alisema na waziri mkuu alisema. Sasa yanayoendelea magetini kule si mazuri sana. Wale mlioweka kwenye mageti, anamwambia mtu alibeba karata. Hayo ni masuala ya kisiasa ya kwenye majukwaa. Hayapendezi. Tunamdhalilisha rais na waandamizi wake. Mimi niombe watu vyombo vya serikali mko humu ndani. Rais akiagiza nadhani ni sheria ninavyojua mimi. Na hakuna kikao kinaweza kuona. Walau tuangalie ile gunia moja moja. Basi ngoja rais alisema pale kuna wengine wanatumia mwanya wa kupitisha moja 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 na kwenda. Lakini kuna wale wanakuja mara moja. Hebu tuangalie.
Tumeongelea swala la ushuru wa mazao kwenye tani moja. Ni kweli maelekezo ya serikali, maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na hamna kiongozi ambaye anayapinga. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu tulishauweka wa kuhakikisha kwamba wakulima wanasajiliwa kwenye maeneo ambao wanafanya hizo shughuli za kilimo ili kuthibitisha kwamba wao ni wakulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakupa mfano mmoja. Sasa hivi wafanyabiashara wengi wanasafirisha mazao yao kupitia pikipiki. Mfanyabiashara yuko tayari akodi pikipiki 50, pikipiki 60 ziende mara moja shambani zikafunge huo mpunga gunia 60 na zipakie zilete mjini. Kwa hiyo sasa ukiachia hiyo kwamba pikipiki huyu ana msamaha, wafanyabiashara ni wajanja sana Mheshimiwa Mwenyekiti, wanatumia hizo njia na itatuletea shida kabisa kwenye kupata kukusanya mapato. Tunakubali, lakini huko utaratibu kupitia madaftari ya wakulima kwenye maeneo ambao wao wakulima wanayalima, na tumekuwa tukiwasisitiza wakulima waende wakajisajili kwenye madaftari ya wakulima, alafu kipindi wanaondoa mazao yao, akitokea mtu ambaye anawazuia, kwa sababu kule lazima waandikiwe barua ya kuthibitisha kwamba huyu mkulima ni mkulima wa Mwamkulu na anaondoa mazao yake kutoka shambani kupeleka nyumbani kwake. Na utaratibu uko wazi kwamba hata akifika getini akionyesha ile barua, mtu wa getini anamruhusu, anaendelea na utaratibu ndio uko hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wafanyabiashara ni wajanja, ni wajanja. Anaweza akatoa kila siku tani moja, kwa kuwa tu utaratibu umesema ni tani moja. Haya, akifanya kwa mwezi mmoja ni tani ngapi? Tani 30. Halmashauri itakosa.